Na mtazamaji, ujambo na karibu kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Kwenye habari za hivi punde ni kwamba mahakama ya juu ama ukipenda mahakama ya High Court kutokea kaunti ya Mombasa imeweza kuagiza serikali ya Bwana Ruto kuweza kufungua rasmi ama kuweza kufungua mara moja kanisa zake Ezekiel Odero ambaye aliweza kukamatwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023 na kuweza kuzuiliwa upande wa Shanzu. Mahakama hiyo, mpenzi mtazamaji, inaamuru Inspector General ambaye ni Bwana Koome kuweza kufungua kanisa hizo mara moja baada ya wale wapelelezi kutokea tume ya DCI kuweza kufanya uchunguzi, ila hawakuweza kupata ushahidi wowote wa kuweza kuonyesha kwamba Pastor Ezekiel Odero alikuwa anashirikiana naye mtuhumiwa Bwana Paul Mackenzie ambaye anatuhumiwa kwamba aliweza kuwaua watu zaidi ya 110 ambao miili yao iliweza kupatikana katika msitu wa Shakahola. Mahakama hiyo ya Mombasa imeweza kuamuru kwamba kanisa ziweze kufunguliwa na operation, yani service zao ziweze kuendelea kama kawaida, kipindi ambapo kesi yake Pastor Ezekiel Odero inakuja kusikilizwa tena mnamo siku ya Alhamis tarehe 4 Mei, ili kuja kuona iwapo kama yupo na mashtaka ya kuweza kujibu, hata kama DCI iliweza kusema kwamba wameweza kupata hakuna ushahidi wowote, ishara kwamba huenda Pastor Ezekiel akawaachiliwa huru mnamo siku ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa Mei mwaka 2023. Kumbuka kwamba mawakili wake Bwana Odero waliweza kuelekea mahakamani wakiishtaki serikali kwa kuweza kufunga kanisa ama kwa kuweza kuingilia uhuru wa kuabudu hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.